Bodi ya kudhibiti dawa za kuua wadudu kwenye mimea imepuuzilia mbali madai kuwa dawa hizo zina sumu na ni hatari. Afisa mkuu wa bodi hiyo Frederick Muchiri amesema kuwa bodi hiyo hudhibiti matumizi ya dawa hizo ifaavyo kulingana na sheria. Muchiri amepuuzilia mbali ripoti iliyochapishwa na shirika la Heinrich Boll Foundation inayodai kuwa Wakenya hula vyakula vilivyo na sumu kutokana na dawa hizo. Na pia amekashifu wanaharakati wa usalama wa chakula kwa kile alichokitaja kama njama ya kuondoa kemikali za kuua wadudu.
That is the question we are talking about. I reported.
Questions for you. And one is that as I said, I have a couple of questions.
When it comes to farmers,
I want to tell you the implication of what we have been seeing has been causing a very huge damage. We have cases of what we call export increase controls. So far, because of somebody in Europe reading this, then they think twice and say, then these guys, they are exporting to us. The best you can do is to withdraw it yourself. Otherwise, you'll not, when they remove you, you'll never access that market again.
do you wait before you harvest? Yeah? This is where farmers might be going wrong. And anything wrong along there might lead to residue levels being higher than the expected if you used it properly. If it says 7 days, for example, you apply today and harvest after 3 days, the pesticide will not have been broken down